Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Faya ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya kuweka amani katika dunia, narejea tena kusema ibada ya sala imewekwa baada ya mtu kuamini tu, lazima awe anaswali. Ni nguzo inayofuatia hiyo baada ya imani. Katika nguzo za Uislamu baada ya shahada lazima kwanza kuwe kuna alama ya kuswaliwa, awe mtu anaswali. Kisirani cha ndani ya nyumba, kisirani cha ndani ya mtaa, kisirani cha ndani ya nchi na kisirani cha ulimwengu ni watu kwamba hawafanyi ibada. Hapo ndiyo chanzo cha ukorofi wote katika maisha yao. Tizama namna gani hii ibada ya sala inavyoweza kuweka amani katika ulimwengu. Tizama mfano wake, namna wanavyokutana Waislamu kwenye sala, namna wanavyoheshimiana kwanza ndani ya misikiti. Anaogopa hata kumkwaa mtu. Mwendo anaokwenda msikitini sio ule ataokwenda sokoni. Anaogopa kumpitia mtu mbele na swali, anaogopa kumkatia swala yake. Anaheshimu namna ya kukiuka watu, wapi ende wapi apite, ni kwamba anaweka heshima kubwa, tawadhui kubwa. Kwanza tizama ndani ya msikiti watu wanaishi vipi tu, utajua kweli hii ibada ya sala hii si uongo, inaweza ikaweka amani kabisa duniani. Tizama msikiti kwanza, watu msikitini mle wanakuwa vipi. Jengine ni kwamba watu wanapata kuonana na kujuana na kuulizana hali na kupendana. Mle msikitini wanakuwa wanaonana watu hali zao, huyu kavaa hichi, huyu yuko namna gani. Basi mle mle inapatikana huruma, kuoneana huruma watu.
Tunamuona mwenzetu hali yake ya nguo haituridhishi, si vyema kabisa kuhudhuria kwenye msikiti na kusali vile. Tizama akiinama, anainama yuko nusu uchi, tizama namna gani alivyo. Basi mle mle kwenye ibada ya sala inapatikana kufikiriana watu na kuonana huruma kwenye ibada ya sala. Ni katika jambo ambalo la kuweza kuweka salama katika dunia. Amani haipatikani kwa ubabe, amani haipatikani kwa wingi wa silaha, amani haipatikani kwa wingi wa jeshi. Inapatikana kwanza watu wamtambue Mola wao, na ndani ya Uislamu kwamba ibada ya sala inaweza ikatunza amani sawa sawa. Hebu na tujaribu kuswali barabara vile itakiwavyo, tutaona dunia mara tunaibadilisha sisi wenyewe. Iko pale pale miaka na miaka, ardhi ni ile ile, jua ni lile lile, na usiku unaingia time zile zile na kutoka wakati ule ule, lakini binadamu ndio wanaobadilisha mwenendo wa dunia. Dhiki ya maisha binadamu anaisababisha, na furaha ya maisha ni sisi binadamu ndio tunaoweza kuisababisha vile vile. Jengine sambamba na ibada ya swala, ibada mbili hizi kwenye Qur'ani utaona zimewekwa pamoja kila pahala, wa itai zaka, na kuitekeleza ibada ya zaka. Hapa ibada ya mali na ibada ya kiwiliwili lazima ziende sambamba. Hauwezi kuambiwa anasali kweli mtu ambaye ana mali kisha asiitakase mali ile kwa kuitolea zaka, swala ile itakuwa ni ya uongo moja kwa moja. Mwenyezi Mungu alisema fawailun lilmushrikina, ole wao adhabu kali washirikina. Nani washirikina? Alladhina la yu'tuna zakata, washirikina ni wale wasiotekeleza ibada ya zaka. Kule kuacha kutoa zaka ni shirki, bila ya shaka pesa ndo Mungu wake. Asingekuwa mgumu kuitoa ila anaiabudu, kafika pahala imekuwa ndo Mungu wake ile pesa. Ndiyo maana akaitwa katika sura Fusilat, mwenye kuacha kutoa zaka akaambiwa yeye ni mushrik, anamshirikisha Mola wake kwa ile mali. Kutoa zaka ni katika jambo vile vile pamoja na swala, ni vitu vikubwa vinavyoweza kuweka amani katika ulimwengu. Maana yake hapa unamuondolea mtu kinyongo yule maskini ya Mungu, na unamuondolea kwa kufikiria vibaya, na unaondoa kuteta mitaani, wale anajiona sana huyu, anaringa sana huyu, lakini ngoja chungu chake kujikoni. Haya yote yatakuwa yameondoka madhali watu wanatoa zaka ipasavyo, na halafu kwanza ibada ya sala yatekelezwa kwa yule mtoaji zaka na mpokeaji, wote wanaswali. Na mle misikitini bwana, wakiingia watamsikia Mwenyezi Mungu mle kwenye sala anasema nini. Kule kuna mawaidha, kule kuna darsa, ndo swala ilivyo. Si kama unakwenda kuswali peke yake, unakwenda kupokea hidaya, uongofu wa Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya sala. Basi katika jambo la kutuliza amani katika ulimwengu ni watu kuto kujali mali zao na kuto kujiona mafundi sana, werevu sana pale walipopata ile mali, ila wanajiona moja kwa moja sisi ni mtihani kwa wengine wasiokuwa nacho. Hawa wana akili kama sisi, na pengine wamesoma kuliko sisi, na pengine kwa umri wametupita, wao ni wakubwa zaidi, wameliona jua mwanzo kabla yetu sisi. Mwenyezi Mungu tukawajaribu kuwazuilia mapato, akaja akatupa sisi. Basi tutahadhar, mapato haya si akili yetu, bali ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Wakilifahamu hilo watu wakaanza kutoa zaka, basi katika Uislamu hayapatikani mambo yaitwayo magendo. Katika Uislamu hamna neno hilo, kwa sababu dola ya Kiislamu pato lake kubwa inalikusanya katika zaka. Uendeshaji wa nchi unakwenda katika mali ya zaka, kila kitu kinakaa sawa kwenye zaka. Watu na wafanye experiment ya jambo hilo, wataliona. Hakutopatikana kauli inayoitwa amekamatwa na magendo, amekamatwa na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa Madina na Waislamu Aingilie kati mambo ya biashara, kwa sababu ilifika wakati mtihani ukawa mgumu, mambo ya ukame ikawa ukame mkubwa, mapato yakawa ya tabu, mambo hayendi vizuri. Wakenda masahaba kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, ghala si'ru fil Madina, vimekuwa ghali vitu katika nchi ya Madina, tunakuomba uingilie kati, weka bei yenye msimamo, wanatuumiza sana wafanyabiashara. Mtume alilikataa hilo, akawaambia hata siku moja sitoingilia kati mie nikamwekea mtu bei ya lazima mfanyabiashara. Namjuaje tabu aliyoipata na usafiri aliyosafiri? Namjuaje kukwepa alikokwepa majambazi njiani? Namjuaje namna ya bahari ilivyotaka kumuua? Halafu leo mie niingilie kati kumlazimisha? Mimi nataka nikutane na Mola wangu. Inni arju an alqa Allah, mimi nataraji nikutane na Mola wangu. La yatlubuni ahadun bimadhlimati malin wala damin, hakuna yoyote anaonidai mimi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nimemdhulumu mali yake au nimemdhulumu damu yake. Nataka nende safi mbele ya Mola wangu. Hichi kitu kimetupwa, hichi kitu kimedharauliwa, hichi kitu cha zaka kimeonekana kama ni tabu, kama ni mateso. Kwa hakika hakipo katika dunia, na kama kuna wafanyaji ni wachache sana, wachache sana, na kwa hivyo haipatikani kwa ukamilifu, na ndiyo maana ongezeko la umasikini linazidi mno duniani, kwa sababu watoaji wa zaka kwa hakika inakuwa ni wapungufu, wadogo kidogo sana. Lengo lake ibada ya zaka hii ni kumnyanyua mtu wa chini masikini, siku moja na yeye vile vile anaendelea na zaka kutoa. Na mfano uko hai. Haya yote yamepatikana bwana, si katika wakati wa Mtume tu, hata katika wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yalipatikana haya. Dunia inajua baraka imeingia katika ardhi, baraka ya ajabu kabisa, kwa sababu watu Uislamu wakiufuata, swala hazipishwi, watu wote wanaswali, halafu zaka yatolewa na watu wote. Ilikuja ikajaa baitul mali mpaka anatafutwa ni nani wa kuipokea zaka, hayupo. Kila anaoitwa anaendewa, anabembelezwa na kukumbuka, wewe mwaka jana tumekupa kadhaa kadhaa, mbona hukuja safari hii? Anasema safari hii mimi ndiyo mtoaji, sitaki kupewa, nataka kutoa sasa. Nimeshakuwa mtu well off na uwezo wa kutoa sasa zaka. Mie mwenyewe natafuta wapi niipeleke, kwa hivyo mie siichukui. Hachukui zaka mtu anaikataa. Ilifika katika dunia namna kama hiyo. Sasa pafanyweje? Na zaka hakuna kuichukua. Akatoa tangazo Umar ibn Abdul Aziz, si Madina peke yake, katoa tangazo duniani, tangazo limefika mpaka China, mpaka wapi mpaka wapi duniani, ya kwamba yoyote maskini ya Mungu sasa, hata kama si Muislamu katika ardhi, mambo yake yaendi vizuri, basi na aje katika baiti mali muslimina, aje achukue zaka, huku inadoda inaharibika. Maana kuna zaka ya mazao, kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya mambo chungu nzima, na waje watu wachukue nafaka. Jamani, hizi wamekuja watu maskini ya Mungu kutoka mbali mbali katika ulimwengu, wachukua zaka, na Mwenyezi Mungu anaiongeza, utadhani haikuguswa, bali inaongezeka zaidi. Afanyeje sasa Amirul Mu'minina? Akatoa tangazo jengine, yoyote mwenye kudaiwa madeni hawezi kuyalipa na aje, basi kilipo chake kitatoka katika baiti mali muslimina. Wamekuja wenye madeni bwana makubwa makubwa kwa mamilioni, wamechukua madeni yao na mali kama vile vile ilivyokuwa, haikupungua ila inazidi zaidi. Afanyeje Amirul Mu'minina? Akatoa tangazo jengine, kijana yoyote kafikia umri wa kuoa hanacho cha kuolea, mwache aje achukue mahari katika baiti mali muslimina. Akawachukua vijana wote wajane wajane, akawaozesha. Mambo yako pale pale, zaka inazidi kuingia tu. Waislamu tujifahamu tu kwamba tuna chombo muhimu sana, tuna chombo kitukufu sana, tuna chombo kizuri sana cha kutuendesha katika maisha yetu, lakini tumekiweka nyuma ya migongo. Tunadhani ya kwamba akili zetu, mipango yetu, siasa zetu, sera zetu, tunadhani kwamba zinaweza kutuvusha katika dhiki ya maisha. Abadan, hilo haliwi. Amekataa Mwenyezi Mungu hilo.
Na kama hatusadiki, twende tunavyokwenda tuone tutanyookewa, tutaondokewa na dhiki. Mwenyezi Mungu amelikataa hilo. Anasema waman yu'rid an dhikri, na yoyote mwenye kukataa akapuuza makumbusho yangu, maonyo yangu, hakuna sera yoyote itakayomvua kwenye mabalaa. Kwa nini? Fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika yeye nimeshaamua, nimeshahukumu, maisha yake yatakuwa ya dhiki hapa duniani, atapambana na dhiki ambazo hawezi kuzibeba. Salama yake ni kuja kwangu, akataka radhi, akaangukia na akakubali kuishi nilivyotaka mie mwenyewe. Kwa hivyo jambo jingine vile vile, sambamba na ibada ya sala, amani inapatikana ndani ya Uislamu ni watu kufanya ibada ya mali, kutoa mali zao kwa wale ambao wanastahiki kupewa ibada ya zaka. Lianna zakata, kwa sababu hiyo zaka muwasatun lilfuqara, ndo kitu cha kuwaliwaza mafakiri, ukawaondolea ubaya katika nyoyo zao. Kama si hivyo, binadamu mara moja anaweka ubaya, tena ni mtu na ndugu yake, ni mali hiyo. Tena ubaya huo ni mtu kwa baba yake, na ubaya unakwenda mpaka kwa mtu na mkewe. Nini mali hiyo? Haina maskhara mali hiyo. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani mkubwa sana kwenu nyinyi. Na katika aya nyingine, aduu lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, tena waogopeni sana hao. Mali na watoto ni adui sana kwenu hao. Lianna zakata muwasatun lilfuqara, kwa sababu ibada ya zaka ikitekelezwa vilivyo ni jambo lenye kuwaliwaza na kuwaregeza mifundo ya ghadhabu mafakiri, walmuhtajina, na wale wenye kuhitajia mbalimbali ambao wanakuwa ni wengi sana duniani hao. Tazra'u lmahabbata fil qulubi, zaka inaotesha mapenzi ndani ya nyoyo za viumbe. Ukitaka usitake, akipenda asipende, ukishammiliki mtu ukampa msaada, ukatoa zaka yako kumpa mnyonge, basi automatically akitaka asitake, na liwe khabithi lolote lile, basi unapandikiza mche wa mapenzi kukupenda wewe katika moyo wake. Lazima atakuwa sasa anaanza kubadili mawazo. Da, tizama, ningefikiria mbaya sana mie huyu, kumbe mambo sivyo yalivyo. Anaanza kugeuza mawazo. Alifikiria we mtu mbaya sana, we khabithi sana, wewe hivi na hivi, lakini mara unapokwenda ukamtekelezea ibada hiyo, ni kwamba mche wa mapenzi kukupenda wewe unachipua katika moyo wake. Wal amru bil ma'rufi, na jambo jingine lenye kuweka amani katika dunia ni kujitahidi watu wanaofahamu mambo mema ni yepi na mabaya ni yepi, waamrishe mema. Kule kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na kukataza maovu bila ya kuachiliwa kuendelea. Hilo ni katika jambo jingine vile vile la kuweka amani katika ulimwengu. Hivi ndivyo Uislamu ulivyotangaza waziwazi ya kwamba dini yenyewe ni dini ya amani. Al-Islam ni amani manake. Sasa jina limekuwa kubwa, kwa ndani kuna nini? Ndani ndo kuna mambo haya. Ni amani, tena amani ya kweli kweli. Kama itakuwa Uislamu umetekelezwa sawa sawa, basi ni amani ya moja kwa moja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu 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 faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahirati wal batina, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq Liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن في ذلك، kwa sababu katika jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwamba ndiyo jambo pia litakalochangia kuiweka amani katika dunia. Akhdhan ala yadi safihi, itakuwa kama kwamba ni kukamata mkono wa mtu mpumbavu, mtu mbaya, mtu mchafu, mtu mwovu. Itakuwa kama unamkamata mkono wake sasa asiendelee na ubaya wake. Unapomwamrisha mema mtu na unapomkataza maovu, ina maana umemkamata mkono kwamba asende kudhulumu. Wa man'an lahu, na kizuizi hicho kwake yeye, min mulabasati ajrami, katika kuvaana na maovu. Kama huuzui mkono wa dhalim, jambo hilo kwamba halitofika adui yako peke yake, halitomfika jirani yako peke yake, iko siku na wewe vile vile litakufika shari ya mtu huyo. Kwa hivyo uzuie haraka mkono wa dhalim, usimfikie adui yako, usimfikie jirani yako, kwa sababu akimalizika na yeye, na siku moja nawe tayari vile vile. Wa yatadhammanu hadhihi al-anasir, na huchukua dhamana hizi zana tulizozitaja punde hivi za kuweka salama na amani katika ulimwengu, kuanzia ile ibada ya swala na ibada ya zaka na kuamrisha mema na kukataza maovu. Hayo yote yamedhaminiwa yakakusanywa ndani ya qaulullahi ta'ala, tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu. Anatubainishia waziwazi. Mwenyezi Mungu anasema, wala yansuranna Allahu man yansuru, na Mwenyezi Mungu ameweka kawaida atamnusuru yule mwenye kumnusuru yeye. Kumnusuru yeye ndo nini? Kunusuru dini yake aliyoileta, hakuidharau, kaitukuza, kaithamini. Ahadi iliyopo, Mwenyezi Mungu atamnusuru mwenye kumnusuru yeye. We kamata miiko ya dini na utaona nusura ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Kwa nini? Inna Allaha laqawiyyun aziz, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangaza hivyo, yeye ni mwenye nguvu tena ni mshindi wa jambo lake alitakalo. Nani hao? Nani hao wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu? Alladhina, hawa ni wale ambao immakkannahum fil ardhi, wakati tunapowamakinisha katika ardhi. Wanafanya nini katika ardhi mpaka wakaipata nusra ya Mwenyezi Mungu? Ni kwamba aqamu salata, husimamisha swala, wa atau zakata, na kutoa zaka, wa amaru bil ma'rufi, na wakaamrisha mema, wanahau anil munkari, na wakakataza uovu. Na imewekwa walillahi aqibatul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakopatikana mwisho wa mambo mema. Kwa Mwenyezi Mungu ndio mwisho wake, hakuna pahala pengine. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyoahidi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Nani hawa wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu? Alladhina, hawa ni wale ambao immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Wa min muqawimatil amni, na vile vile katika mambo yenye kuweka kusimamisha amani fil islami, ndani ya Uislamu, ijtima'ul kalimati, ni kukusanyika neno la Waislamu likawa moja, wa taati, Na kumtii waliyil amri, yule mtawala wa mambo ya Waislamu. Lakini hapa kwa sharti mtawala huyo ma lam ya'mur, madhali hakuamrisha mtawala huo bimaasiyatin, mambo mabaya ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Akiingia hapo afahamu waziwazi hakuna taa tena atakayoipata, na atatafuta kuwatuliza raia zake. Hawezi kuwatuliza kwa sababu amewaletea jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu. Akitaka kutiiwa ende kwa vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Hili ni katika jambo la kutuliza amani katika ardhi. Jambo gani hilo? Ni ijtimaul kalima, mkusanyiko wa neno la Waislamu likawa liko moja tu, jambo lao ni moja, furaha ni ya wao wote, msiba ni wa wao wote, na hapo ndipo watu watapokaa pamoja. Wa taati waliyil amri, na kumtii yule waliyil amri, mtawala anaoongoza. Hapa wali amri wasijokafahamu watu mtawala wenyewe ni yule mfalme au rais peke yake, na hata baba katika nyumba yake yeye anakuwa ni wali amri vile vile. Mle ndani ya nyumba mna kiji serikali kidogo cha familia, anatakiwa awe namna kama hiyo. Akianza kukoroga na yeye akaanza kuonekana masigareti tu, kibiriti ndo hicho hicho, mara yake anaonekana na mwanawe bangi, anaonekana na kokeni, basi hatoweza kuja kumtuliza mwanawe baadaye, maana anasema nimerithi, mmemwona babangu hivi hivi mie. Na mwisho anamwambia waziwazi, mbona baba wewe unavuta bangi? Utanikatazaje? Hichi kitu kama hakina maslahi mbona unakifanya? Hakadha, hivi ndivyo inavyokuwa. Basi na wali amri yoyote mwingine, akiwa mtawala wa nchi, mtawala wa nyumba, mtawala wa skuli pale, mtawala wa msikiti, ni kwamba yeye kwanza aonekane ni kwamba yuko katika hali ya uadilifu. Katika watu saba ambao watapata nafasi ya kuingia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhilluhu, katika watu saba hawa wa kwanza kabisa al-imamu al-adil, ni kiongozi mwadilifu. Atapata nafasi ya kuingia katika shamiana hiyo, kivuli hicho, yauma la dhilla illa dhilluhu. Kisha baadaye ndo wanafuatia wengine, lakini wa mwanzo kabisa al-imamu al-adil, ma lam ya'mur bima'siya, madhali kiongozi huyo, mtawala huyo hajaamrisha maasiya, na maasiya yanaamrishwa kwa namna nyingi. Si lazima uinuke kwenye kikuza sauti mbele za watu uwaambie watu kazi nini nyote, hiyo leo halali tunaweka, hakuna kosa lolote kuzini, au unaamrisha leweni nyote, au unaamrisha balaa jingine. Ni kwamba utakayoyafanya katika maeneo ya Waislamu ni kwamba unawaamrisha wafanye fujo. Pale utapokuwa kila kitu kwako ni upuuzi mtupu, na hata kama utaweka uchumi wenyewe utegemee mambo ya kuuzwa ulevi, mambo ya kufanya danguro kwa wanawake, mambo mengine mbalimbali, kama utaweka hivyo, ina maana kwamba watu umewaamrisha uovu, na hapo itakuwa hapana taa tena, na baraka yote umeifuta, na ile amani unayoizungumza Muislamu kwamba unataka amani na utulivu, hapa itakuwa umefunga milango wewe mwenyewe ya amani, umeitia kufuli ambayo haiwezi kufunguliwa na yoyote ile. Amani imefungwa kufuli, isipokuwa kitakachoonekana hapo sasa ni shari tupu. Unamtegemea afanye nini mlevi? Kwani afanye nini? Na halafu la kuchekesha, ati kuna ulevi wa kienyeji unaambiwa haramu, na ulevi mwingine ni halali, unakatiwa leseni. Ala, upuuzi gani huu? Haya maneno anaambiwa mpumbavu gani katika ardhi? Hatuachi upuuzi huu jamani, tukastaghfiri kwa Mwenyezi Mungu. Jeuri gani hii anafanyiwa Mwenyezi Mungu ya kwamba baadhi ya ulevi unaambiwa huu ni haramu kwa sababu ni wa kienyeji, tende kila siku wanakamatwa watu, na mwingine ni halali mpaka vichochoroni katika mitaa. Ukifungua mlango wako wa nyumba unaikabili baa. Kwa sababu gani? Anachokiuza kimo ndani ya dasturi za uchumi wa nchi. Watu wanategemea uchumi katika mambo haya. Ni kwamba balaa tumelitafuta na tumelinunua na halituondokei, kisha halituondokei ila an takuma saa, isipokuwa dawa yake ni moja tu basi, asulhu maa Allah, tufanye sulhu na Mwenyezi Mungu. Sasa Maana tushaona tumeuza pombe, we mbona hatuendi? Mbona hatubariki? Tumefanya fiski za danguro, wi mbona hatuendi? Tumecheza kamari, we mbona hatuendi? Mbona shida zimeongezeka zaidi? Sasa iliyobaki asulhu maa Allah, na amani ipo hapo, salama iko hapo, utulivu uko hapo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك في هذه الساعة يا ربي فاجعلها ساعة الإجابة، يا رب فاجعلها ساعة الإجابة، أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، ارفع كلمة التوحيد في كل مكان. اللهم يا الله يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا رزاق ذو القوة المتين، ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. Ee Mwenyezi Mungu, takuomba mtukufu, uso kijana na kufu, Allahu uliye karima, shida, dhiki, matatizo ni wewe unaoyajua zaidi kuliko hata sisi waombaji. Yamekuja masikitiko na maombi kwa waja wako wanyonge, kila mmoja ana mzigo wa shida kumpita mwenziwe. Ya Rabbi, ziondoshe shida hizi kwa Waislamu. Pahala penye ugonjwa, Mwenyezi Mungu weka afya, hususan hasa hasa kwa ndugu yetu mmoja hapa, ana ndugu yake ambaye yeye ni mjamzito, kitoto kimeshafia tumboni, lakini sasa njia za kutoka zimekuwa tabu, huyo maiti tumboni. Sasa mama mtu anasafa sasa, maji ya uchungu kushatiwa na kila kitu kafanyiwa, bado anakabili hatari na sumu ya maiti inapanda katika mwili wake hivi sasa. Salamu zilizokuja ni kwamba sasa Waislamu wanakukabili Mwenyezi Mungu, wanakuelekea wewe. Tukiteremka Ijumaa, tukitoka hapa, ndugu yake akenda hospitali amkute ndugu yake yuko salama usalimini, mzigo ule ushatoka. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, wewe ndo uliotuambia mwenyewe kwenye kitabu chako, uduuni astajib lakum, niombeni nipate nkujibuni. Naam, sasa tumeitikia wito, tunakuomba ya Allah, fastajib minna, tuitikie, tukubalie dua zetu kama waadtana, kama ulivyotuahidi, kwani wewe si mwenye kwenda kinyume na miadi. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا كربا إلا نفست، ولا عيبا إلا سترت، ولا دينا إلا أديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر ومن كل ما يقرب إلى النار من قول وعمل ونية واعتقاد، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabla hatujaendelea na darasa zetu, nimeambiwa na wanaohusika na mambo ya usafi wa msikiti ya kwamba wale waliozoea kuweka viatu vyao madirishani, kwamba viatu vile vinaleta taathira ya kuwamimina mchanga mpaka ndani. Kwa hivyo wajitahidi kutafuta nafasi nyingine ya kuwekea viatu, kwani michanga wakati mwingine inakuwa ni mingi na inaleta uchafu kuanzia kwenye madirisha na mpaka ndani vile vile. Haya, sasa tunaendelea na darasa zetu na tuko katika mambo ya mwezi wa Muharram. Hivi sasa tuko ukingoni mwa mwezi huu na inshallah leo tutamaliza yaliyohusu katika mwezi wa Muharram. Wiki iliyopita tulizitaja baadhi ya ruqya kuanzia katika darasa yetu na kwa baadhi katika khutba ya Ijumaa tuliendelea na maudhui ile, tukataja mazinguo yaliyothibiti katika sheria kutoka kwenye kinywa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mazinguo bora kuliko hayo. Leo tutataja zinguo Hususan katika Ashura. Fi khurafati, katika uzushi wa ruya wa zinguo Ashura, katika mwezi wa Muharram kwenye tarehe 10, yani Ashura. Asakhifa, zinguo zilizokuja katika unyonge mkubwa sana wa dalili iliyotajwa au kudhibiti. Ashirkia, tena wa kishirikina. Zinguo lenyewe ni la kishirikina kwa hakika, ndani yake wanaombwa na kutajwa majina yasiyofahamika katika majini. Na katika Uislamu kumwita na kumuomba na kumtegemea yoyote asiyekuwa Allah inakuwa ni ushirikina. Hafai kuombwa na kuabudiwa isipokuwa awe Allah. Unapotamka Muislamu tamko la la
ilaha, unakanusha kuwepo muabudiwa yoyote. Ndiyo manake la ilaha, al-ilahu. Hapa unathibitisha tauhidi al-uluhiyya iliyohusiana na mambo ya ibada na kuomba. Unakataa kata kata la ilaha, hakuna muabudiwa yoyote. Halafu unathibitisha illa, isipokuwa Allah, muabudiwa peke yake ni Mwenyezi Mungu Allah. Na ibada imekusanya neno lake, ibada imekusanya kwa kila jambo ambalo linampendezesha Mwenyezi Mungu na kuliridhia katika ibada, katika maombi, kila lenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu ndio ibada yenyewe hiyo. Lifuatalo ni zinguo lilozuliwa katika Ashura, ni kwamba wayakhudhuna, wenyewe wanachukua nusharata al-khashabi. Kuna kitu kinaitwa nusharatul khashabi katika makamusi. Ukienda kutafuta nusharatul khashabi unaambiwa kwamba hii ni turabu an-nashri. Turabu an-nashri ni katika lugha ya kigeni Kiingereza ni sawdust, SAW, sawdust. Hii ndiyo nusharatul khashabi, kama aina fulani ya uchafu wa vumbi vumbi tu au vumbi la mbao. Hulichukua hili fayusbighunaha, wakalipakapaka rangi, na rangi zenyewe zinakuwa za sharti, bil alwani alkhamra, rangi zenyewe zinakuwa nyekundu nyekundu, wazurqaa na buluu, wasafraa na manjano. Rangi tatu hizi ndio hupakwa vumbi hilo au unga huo. Baada ya kupaka rangi hiyo, wayudhifuna alaiha shay'an min almilhi, wanaongezea kuchanganya kama kisio, kisio chake ni chumvi, kitu katika chumvi, ndio zinguo hilo. Wayunaduna fi shawari'i, kisha wanapita wakipita wakisema maneno katika majia, wanakwenda kama sisi vile tufanyavyo baadhi yetu kuzungusha ng'ombe mitaani, huku tunajidai kusoma Qur'ani na hivi na hivi, tunaondoa nuksi katika kiambo, tunasoma khitma na huku tunazungusha ng'ombe yule mitaani, mtaa mzima ng'ombe anazungushwa anazungushwa, halafu tunakaa kitako tunamchinja tunakula. Ni kibudu kile, sawa sawa na nguruwe, kwa sababu dhubiha li ghairi llahi, amechinjwa kwa nia na lengo si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya mambo ya kishirikina, ni kwa ajili ya itikadi kwamba damu yake anakunywa shetani apate kuuachia mji uende kwa salama, maana maradhi yamekuwa mengi, nuhusi imekuwa nyingi, ajali zimekuwa nyingi na.